الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati As-Sughra wal Kubra, mwandishi Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Tulifikia قول المصنف حفظه الله، قال: علامات الساعة الصغرى، alama za Qiyaamah Ndogo. قال: ومنها علامات وقعت، ومنها ما هي مستمرة، ومنها لم تقع. Zipo katika alama za Qiyaamah Ndogo ambazo tayari zishatokea, na zipo ambazo zaendelea kutokea, na zipo ambazo bado hazijaonekana, lakini biidhnillahi ta'ala zitakuwa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahia, nazo ni kama zifuatazo. Ya kwanza alitaja bi'athatuhu sallallahu alayhi wasallam wa mautuhu, kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vyote hivi viwili ni miongoni mwa alama za Qiyaamah Ndogo. Bi'athatuhu sallallahu alayhi wasallam wa mautuhu awwalu alamat as-sa'ati as-sughra, kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufariki kwa Mtume sallam ndiyo alama ya kwanza katika alama za Qiyaamah Ndogo. Fi sahihaini qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bu'ithtu ana was-sa'atu kahataini, nimetumilizwa baina yangu mimi na Qiyama ni kama hivi vidole viwili. Akaishiria na kidole cha shahada, sababa walwusta, kisha akaweka nafasi ndogo vidole viwili. Bimaana ametumilizwa kuwa ni alama katika alama za Qiyama, kukaribia kwa Qiyama. Wa inda al-Bukhari a'did sittan baina yaday saa, Mtume sallallahu alayhi wasallam hisabu mambo sita kabla ya kusimama Qiyama. Miongoni mwa hayo sita, mauti, kufa kwangu, thumma fathu bait al-maqdis, kisha kufanyiwa fath Bait al-Maqdis, ambayo au tukio hili lilitokea wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Ikaingia Bait al-Maqdis, yani Masjid al-Aqsa, chini ya waumini. Ni katika alama za Qiyaamah Ndogo. Kadhalika khuruju ad-dajjalina ad'iya an-nubuwa, kutoka kwa watu mijitu miongo Dajjal, ambao watadai utume kuwa wao wametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يبعث، وفي رواية ينبعث، دجالون كذابون قريب من 30، كل يزعم أنه رسول الله، أي رسول من عند الله. Kiyama hakitasimama mpaka watatokea waongo, waongo wakubwa, kadhabun dajjalun, takriban 30, wote watadai kuwa ni mitume wa Allah. Na hili jambo likatokea kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد خرج منهم في عهد الصحابة مسيلمة الكذاب. Wapo wale waliotokea zama za masahaba kama Musailimatul Kadhab, bali huyu alitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akadai utume, na Mtume sallallahu ndo akashuhudia kuwa ni Musailima ni kadhab, muongo, na huyu aliuawa wakati wa khilafa Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah, alipoandaa jeshi na kikosi kuwapiga almurtaddin, wale waliortaddi, na miongoni mwao walikuwa katika kabila la Bani Hanifa ambao ndio kabila la Musailimatul Kadhab. Wakamfuata na kumnusuru baadhi yao, bali wengine wakijua kuwa ni muongo, wajua kuwa huyu ni muongo, lakini wakamnusuru kwa ukabila. Katokea vile vita vikubwa ndani ya hadika, waliposhindwa wakakimbia ndani ya hadika na kuta zile, akaruka mmoja katika masahaba wakamchukua wakamtupa ndugu yake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, jina lake limenitoka. Almuhim, akaruka akafungua ile geti yao kubwa, ile mlango akafungua, masahaba wakaingia. Abu Bakr as-Siddiq sallata alayhi Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu arda. Abu Bakr akamsalitishia huyu bwana Khalid ibn al-Walid chini ya imra ya Khalid ibn al-Walid, wakawaangusha kina Musailimatul Kadhab, akauawa. Kwa hivyo alitokea huyu tangu zama za Mtume sallam na masahaba. Wal Aswad al-Ansi kadhalika, huyu akatokea akadai utume wakati wa masahaba. Wasajah pia akatokea akadai utume, mama huyu adai utume, na watu wengine wakamfuata. وظهر حسين بن علي بن الميرزا عباس في إيران وأتباعه البهائية. Na hawa pia wakazuka البهائية. Ameandika kuhusu watu الشيخ إحسان إلهي ظهير رحمه الله تعالى، kitabu chetu البهائية, akaandika kuhusu itikadi zao. Na hawa huyu bwana Hussein ibn Ali ibn Mirza akadai utume. Akaja mwingine kutoka India wakati wa mkoloni, Ahmad Ghulam Al-Qadiani, pia huyu Ahmad Ghulam Mirza Al-Qadiani, na hawa ndio wanaojulikana leo kama Ahmadiyya. Wana msikiti wao Makupa pale, ulikuwa zamani rangi nyekundu, kujulikana kama msikiti mwekundu na watu wa majengo, msikiti mwekundu wawekwa TV pale ndani, watu waangalia TV, hakuna hata mfuasi mmoja. Jamaa weka TV wakitizama TV msikitini. Lakini sasa nasikia wanaanza kuwa na wafuasi. Mambo ya ajabu sana. Sehemu za bara hivi Nairobi wapo na wafuasi wao. Hawa usione uitwa Ahmadiyya ukafikiria si Waislamu kabisa. Hawa mtume wao si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wao ni Ahmad Mirza Ghulam Al-Qadiani, ambaye alichukuliwa ni kama project ya Muingereza ili kuharibu dini ya Uislamu Katika nchi ya India. Huyu alikufa chooni akiharisha, shikwa na tumbo la kuharisha mpaka akafa chooni. Na mitume huzikwa pale wanapokufia, sio? Kama ni mtume wangechimba pale wakamzika kwenye nini? Kwenye kinyesi pale chini. Muongo katika waongo wakubwa waliotoka katika asri hii. Lakini ana wafuasi waitwa Ahmadiyya, wapenda kujiita hivyo, lakini sawa sawa ni Qadianiyya, lakini hawapendi kuitwa Makadiani, wapenda wao waitwe Ahmadiyya, ili kwa wale wasiojua waone kana kwamba wajinasibisha kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallam, bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Wao wasema mwanzo hii aya inamkusudia ni yeye Ahmad al-Qadiani ad-Dajjal al-Kadhab. Na huyu amepitia, kuna daraja amepitia. Mwanzo akajifanya ni walii, kisha akajifanya yeye ni Isa alayhi salam amerudi, kisha akaruka mpaka mwisho akasema yeye nani? Yeye ni mtume kando, na akapata wafuasi, na mpaka leo wako wafuasi Ahmadiyya. Na mara nyingi Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah ta'ala alikuwa akiwarudi katika tafsiri yake, kusoma tarjama ya Sheikh Al-Farsi ile original ile, wacha ile mfanywa imepunguzwa, utakuta katika chini ile hashia mara nyingi awazungumza hawa Qadiani wa atba'uhu al-Qadianiyya wa ghayruhum, na wengineo wanaodai utume. Wako mpaka wavutaji bangi Tanzania pia wengine wakadai utume, wako mpaka leo. Lakini watu kama hawa si wa kushughulikiwa wala kuangaziwa wala watu kuwazungumza, kisha wafia hivyo hivyo. Yaani kuna baadhi ya watu huenda wakawavuta na mavideo na nini, basi huyu ndo adai tu, hata usingemtaja angejulikana, kwani komba tu yuko huko mashambani wanwa mnazi huko, sijui wana vitu gani, kisha adai utume, kisha wewe umletee na video uanze kuzungumza naye, sijui wamuhoji. Mtakia nini? Wamtakia nini mtu kama umpuzi? Achana naye. Wako watu wakaenda wakajishughulisha nao. Wako wapi leo watajika? Hawakusimama kina Musailimatul Kadhab ambao walizuka wakati huo na wakawapata watu wakasimama na wao, watakuja watu sasa, na kila siku watatoka, lakini hawatakuwa na athari yoyote sababu ya uongo, na uongo haudumu. Alama ya tatu, taklimu sibai wal jamadi lilins. Katika alama za kiyama wanyama watakuwa wakiwazungumzia watu, wakizungumza na watu, na vitu visivyokuwa na uhai, bimaana mpaka fimbo anayoshika mtu yaweza kuzungumza naye, sauti ya ikasikika yazungumza. Fungua macho mtakuja kuona kama mjaona. Rawa Ahmad وابن حبان والحاكم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تقوم الساعة حتى يكلم السباع الإنس. Mtume sallallahu alayhi wasallam na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, kiyama hakitasimama mpaka wanyama wale wanyama wa mwitu wale kina simba na wengineo, fisi nani, sibaa, wavamizi wale, watakuja kuzungumza na watu, mbwa mwitu. Na hili lishatokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mchungaji akaja mbwa mwitu akanyakua mmoja katika mbuzi zake, kamfukuza mpaka akampata kule aliko, akampokonya. Fajalasa adh-dhi'bu wa qala lahu ittaqillah tamna'uni min rizqin saqahu Allah ilayya. Mche Allah, wewe wanikataza mimi riziki, Allah ameniletea mpaka kwangu, waikataza riziki. Qala dhi'bun yatakallamu, mbwa mwitu wazungumza. Qala awala adulluka ala a'jabi min dhalika, nisikueleze mambo ya ajabu zaidi hayo. Kuna bwana yuko Madina apokea habari kutoka mbinguni, umjua?
Na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo la ajabu zaidi si mimi kuzungumza. Na katika riwaya nyingine amwambia, uko wapi wewe siku ile ambayo nitampata hakuna mchungaji, nitamla tu. Itafika siku yake. Yule bwana akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda Madina na mbuzi zake akaziweka kando. Ya Rasulullah, raaitu kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallam akamuita akamwambia, waambie masahaba. Kisha ndo akasema, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, la taqumu saa hatta yukallima as-siba'u al-ins, kiyama kitasimama mpaka wanyama watakuja kuwazungumzisha wanadamu, wanyama wavamizi. Wayukallimu ar-rajula 'adhabatu sawtihi ay tarafa sawtihi wa shiraku na'lihi, fimbo ile anayoibeba itazungumza, pembe yake ile itazungumza na mtu ile unaposhika kule. Kadhalika kamba za viatu vyake zitakuja kuzungumza. Wayukhbiruhu fakhidhuhu, na mapaja yake atazungumza na yeye hapa duniani. Bima hadatha ahluhu ba'dahu, kwa yale yaliyojiri huku nyuma alipoondoka kuacha watu wake nyumbani, atazungumza. وفي الصحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، katika Bukhari na Muslim, Mtume صلى الله عليه وسلم asema, bainama rajulun yasuqu baqara, mtu katika hali ya kuwa ampeleka ng'ombe huku amempanda juu yake. Kuna watu wa ajabu ajabu, ng'ombe kwa ni kazi yake kupandwa. Na hii hadithi subhanallah ina mafunzo makubwa sana. Msione ng'ombe ukamwona ng'ombe na mbuzi, wajua wao kwa nini wanaumbwa. Hawa wanyama wajua kwa nini wao Allah amewaumba. Wallahi kuna watu waishi katika ulimwengu hawajui kwa nini Allah amewaumba. Ndio maana Allah akasema ulaika kal an'ami bal hum adall. Huyu bwana amepanda juu ya ng'ombe, idhrakibaha, yani ampeleka ng'ombe akampanda, fadharabaha, sasa amchapa ile ng'ombe afanye nini? Atembee, yuko juu yake. Faqalat, yule ng'ombe akamwambia, inni lam ukhlaq lihadha, mimi sikuumbwa kwa ajili ya kupandwa bwana. Innama khuliqtu lilharth, mimi nimeumbwa kwa ajili ya kulima, nifunge mashine ya kulima ndime, usinipande juu yangu anitandika, sikuumbwa kwa ajili ya hiyo. Ng'ombe ajua kwa nini anaumbwa. Yashangaza tena upate Muislamu haswa awe hajui kwa nini anaumbwa kwa vitendo vyake anavyofanya. Afanya vitendo ovyo ovyo mpaka aweza kushindwa, huyu wajua kwa nini anaumbwa katika ulimwengu. Kuna watu waishi tu kama kufar, kufar waishi hawajui hata waelekea wapi. Yaakulun bas wayatamatta'un, yatamatta'un wa yaakuluna kama taakulu al-an'am, kama vile wanyama wanavyokula. Mnyama manake akiamka ataka kula alale. Kuna watu wakiamka asubuhi hafikirii isipokuwa yeye kula, basi ifike jioni alale, hana ibada, hana chochote. Sasa huyu ng'ombe, huyu bwana amempanda juu yake, amchapa ng'ombe. Yule ng'ombe amwambia huyu bwana, inni lam ukhlaq lihadha, mimi sikuumbwa kwa ajili ya kupandwa. Innama khuliqtu lilharth. Masahaba waliokuwa pale wakasikia, faqala an-nas subhanallah baqaratun tatakallamu, ng'ombe azungumza, amwambia Mtume sallam. Faqala innani uminu bihadha ana wa Abu Bakr na Umar. Mtume sallam akamwambia, mimi naamini haya, mimi na Abu Bakr na Umar. Kwani masahaba wengine waamini? Waamini wote waamini, lakini hawa wako mbele kabisa katika kuamini, hakuna shaka katika imani zao, Abu Bakar na Umar. Mtume sallam akawapa tazkia kabla ya wao kusema, sema mimi naamini na Abu Bakar na Umar, wote waamini kuwa ng'ombe alizungumza. Kwa kuna yale ambayo yashatokea, na haya Mtume sallama ayataja ili sisi tukiyaona tuwe tutajiandaa kwa ajili ya siku ya Kiyama.
Kwa sababu tushaona alama kuwa hizi hapa mbele yetu kiyama kiko karibu. Kadhalika kuonyesha ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huenda kwa wenye akili katika makafiri wakamwamini Mtume sallam na kumfuata, kwa sababu ameyazungumza mambo kabla ya kutokea na yakawa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haiwezekani habari isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, allamul ghuyub subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika alama za kiyama. Biidhnillah ta'ala tuendelea kuzitaja alama nyingine polepole mpaka tuzimalize, idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.